Is condemned. Condemned. Sikiliza vizuri. Ukienda magereza, mtu anapofanya uhalifu, kazi ya polisi ni kumkamata mtu huyo na kumpeleka mahakamani. Akifika mahakamani, wanasheria wanaanza kumtetea kulingana na kosa lake. Kwa sababu wanasheria kazi yako ni kutafasiri sheria. Baadaye kuna mtu mmoja anakuwa amekaa hapo mbele ambaye yeye anajua vifungu vya adhabu ya kila kosa. Baadaye wanasheria wanabishana hapo, bwana huyu hakuwa hivi, hakuwa hivi. Wanafika mpaka kwenye cross examination, wapime huyu mtu kakosa kweli. Baadaye yule bwana aliyekaa kwenye kiti pale anagundua huyu kwamba amekosa kweli, aliua mtu. Huyu bwana aliua mtu. Sasa huyu anahukumiwa na yeye sasa, na huyu aketie juu ya kiti cha enzi kile, sio cha enzi ya mbinguni, mahakamani pale. Anahukumu kwamba huyu bwana atanyongwa mpaka kufa. Hii inatoka ni nini? Hukumu, atanyongwa mpaka kufa. Akisema atanyongwa mpaka kufa, anakamatwa. Hapo hajanyongwa bado, lakini amekwisha kufanya nini? Amekwisha kufanya nini? Amekwisha kuhukumiwa, ila hajanyongwa bado. Hakimu tu akisema utanyongwa mpaka kufa, unaondoka sasa kupelekwa wapi? Magereza. Ukifika kule magereza unakaa sasa, unasubiri siku ya nini? Ya kunyongwa. Taratibu zingine zinafuata, sina muda wa kuzielezea. Na ukienda kule magerezani utawakuta wale waliohukumiwa kunyongwa hawafanyi kazi, hawalimi, hawajengi, kwa sababu hiyo sio adhabu yao. Adhabu yao sio kulima, adhabu yao sio kujenga majengo. Huwezi kuwaona wenyewe wanalima au wanajenga majengo. Adhabu yao ni nini? Kufa. Wanasubiri siku ya kufanya nini? Ya kufa. Wanakuwa wamo ndani tu wamevaa mavazi, huku nyuma yameandikwa condemned, yameandikwa condemned, yameandikwa mekwisha kuhukumiwa. Ukienda pale magereza Ukonga ukasema nataka kuwaona condemn, wanaitwa kwa sababu watu kutokujua Kiingereza anasema nataka kuwaona condemn. Condemn, utawakuta wamo ndani wamekaa wanakula, wameandikwa huku nyuma condemn. Kila mtu asiyemjua Yesu ameandikwa huku nyuma condemn, anasubiri siku. Umenisikia nilichosema? Unatembea, Biblia inasema hivi, yeye amwaminie amepita kutoka mautini kuingia uzimani, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Condemn. Hello, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Yaani ukimwangalia huku anaweza kuwa na raha, anakula, anaimba, ila condemn. Condemn. Tuna condemn wangapi wako hapa? Yeye aniaminie mimi, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu na akafungua mlango wake, nitaingia ndani mwake. Kama wewe uko condemn, yuko mtu anaitwa Yesu, anaweza kubatilisha hukumu uliyopewa akakupa uzima wa milele. Haleluya! Woo! Kwa hiyo wanaitwa condemn. Wanakwenda wanatembea, lakini wamekwisha kuhukumiwa. Condemn. Hebu sema condemn. Yaani wako wengi. Sasa ili mtu afe, kwa mujibu wa katiba yetu, lazima mheshimiwa rais mwenye dhamana ya watu aweke mkono. Umeshahukumiwa tayari, sasa wanasubiri tu mheshimiwa rais aweke mkono wake hapo. Mheshimiwa rais anaamka anasema ni saini leo, anaona acha nitasaini kesho. Ni saini. Rais sio mtu mdogo. Usifikiri mtu akiitwa rais ni jambo dogo, jambo kubwa. Wanakuweko marundo labda 800 au 600 hata 1000. Wanatunzwa, wameshahukumiwa, wanasubiri tu mheshimiwa rais apitishe. Kwenye ofisi ya rais kuna kabwana mmoja kanaitwa Kabwana Huruma. Hebu sema Bwana Huruma. Bwana Huruma hatumjui ni nani.
Bwana huruma yule naye anakuwa anasema tu labda wasamehe, labda wasamehewe, labda wasamehewe. Anaangalia kwenye zile file, anatafuta ka loophole angalau kamoja kakumfanya mtu huyu asamehewe, abadilishiwe kutoka kifungo, kutoka kunyongwa aende angalau kifungo cha maisha. Anatafuta ka kitu. Nasema huyu bwana amehukumiwa kunyongwa, lakini alimpiga mtu panga, alikuwa amekamata ugoni. Alikuwa na uchungu sana kwa sababu alimkuta mke wake ana mtu. Bila shaka uchungu huu ulimfanya ndiye akaua. Shida yake alikata panga mara ya kwanza, angekata mara ya kwanza tu ingekuwa ni manslaughter kwa sababu ya hasira. Alikata ya pili na ya tatu na ya nne, lakini mwangalie angalie huyu. Rais naye anaamka pale, ana shughuli zake. Aenda kukagua mabarabara, umepona siku hiyo. Unanielewa? Lakini kuhukumiwa, umekwisha kuhukumiwa. Asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Asiyemwamini Yesu, asiyemwamini Yesu, sio kwamba utahukumiwa. Umekwisha kuhukumiwa, unasubiri execution, unasubiri utekelezaji. Na sisi tunaomwamini Yesu tumepita. Hebu sema tumepita. Tumepita toka mautini, tumeingia uzimani. Sio kwamba tutapita. Usichanganye mambo. Sio kwamba tutapita. Tukimwamini Yesu tumepita kutoka mautini, tumeingia uzimani. Mwanangu, umeingia uzimani leo kwa jina la Yesu. Umeingia uzimani leo kwa jina la Yesu. Woo! Hallelujah! And this is what salvation is. Salvation has given us eternal life. We are not fighting for eternal life. By making Jesus our Savior, we have passed from death to eternal life. We are eternal being. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, tunakuwa na uhai wetu. Haleluya. Ngeukie jirani yako mwambie, asiyemwamini Yesu amekwisha kuhukumiwa. Yaani kwenye ulimwengu wa rohoni sasa hivi hapo ulipo una vazi limeandikwa hapo chini condemn. Lakini unakula, ila unakunywa, unavaa, unasubiri mpaka siku sasa ambayo itatokea sasa Mheshimiwa Rais ameamua bwana wacha ni sign, ana sign bwana huyu jamaa aondoke, aondoke, aondoke. Unatafuta huko gereza la wapi sasa? Walako unakwenda mpaka kule, anaingia sasa bwana jela kwenye wale condemn, akiingia akifungua mlango hivi na mafaili, wanajua leo kuna mtu anaondoka hapa. Sio wanaondoka wote kwa siku moja, akifungua hivi wote mioyo. Anasoma hapo mwaka wangu wale, wanajua kwisha huyu. Sema siku yake imefika. Na kabla haja kwenda anaambiwa bwana unataka siku hiyo, anapewa chakula anakula anachotaka. Siku hiyo unakula sana unachotaka, na kama una kiongozi wako wa dini unamuita. Anaongea na wewe, inaruhusiwa kisheria, unaongea na wewe na familia kama ipo anaongea na wewe, unasubiri kamba hapo. Ulikuwa umeshahukumiwa tayari, ulikuwa unasubiri siku. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Umenielewa eh? Umenielewa? Kama uko hapa haumwamini Yesu, umekwisha kuhukumiwa. You better surrender and surrender now. Ni afadhali uachie maisha yako kwa Yesu Kristo sasa hivi. Huna muda wa kuchelewa. Haleluya. Rikapasiteteteshapa.